Nao viongozi mbalimbali kutoka Loitokitok kaunti ya Kajiado wanaishinikiza serikali kuruhusu miti iliyokomaa katika msitu wa Loitokitok ivunwe ili kutoa nafasi kwa miche zaidi kupandwa kwenye msitu huo. Viongozi hao wanasema kwamba msitu huo umejaa miti na hakuna nafasi ya kupanda miti zaidi. Kadhalika wanasema miti iliyokomaa inazidi kuharibika bila kuwafaidi wenyeji ambao wamewekeza kwenye rasilimali ya misitu. Wanaahidi kwamba watahakikisha kwamba miti inayopandwa na ambayo haijakomaa inalindwa.
We are asking or we are requesting the government to open up the felling so that the area that is much over mature, because we have 100 hectares of cypress that are over mature, and so we are asking the government to open up so that the felling can be done, so that we get also to make sure that those areas are replanted.
Sasa hivi tunaambiwa miti ikatwi tena. Sisi hatusemi tuharibu mazingira, lakini ni kwa nini tuoteshe miti na tuinvest pesa mingi na hiyo miti ikae miaka 50 alafu ikuje ianguke, ukipasua ndani imekuwa shimo? Haijatufaidisha chochote. Lakini ikifika mahali ni ya kuvuna, tuvune na tunapanda ingine, ili tusikue tu tunaweka resources, tunasema tupande miche, tunaweka forest, lakini inakuja kuwa hakuna faida tunapata.